Serikali inaendelea kufanya maboresho katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam kama ambavyo inatakiwa, na maboresho mbalimbali tumeona ambayo yanafanyika ili uwanja huo kuwa wa kisasa zaidi na kukidhi vigezo vya viwango vya shirikisho la soka barani Afrika CAF, kama ambavyo liliufungia uwanja huo usitumike mpaka pale maboresho ambayo yatatakiwa yaweze kufanyika. Na kubwa zaidi, uwanja huu unakwenda kutumika katika michuano ya Super League ambayo itaanza Oktoba 20, na Simba ndio wenyeji wa nchi Tanzania katika michuano hiyo, na uwanja Mkapa ndio ambao unatarajiwa kutumika katika michuano hiyo. Miongoni mwa maboresho yanayofanyika ni pamoja na taa za kisasa ambazo zina uwezo mkubwa. Taa hizo zimefungwa katika uwanja huo ambazo zitakuwa zikifanya kazi wakati wa mechi za usiku. Taa hizi zina ufanisi mkubwa wa kuwaka kwa haraka tofauti na zile za mwanzo ambazo zote zimeondolewa. Taa hizo kama ambavyo unazishuhudia, taa zikiwa za kisasa na zenye uwezo mkubwa zaidi. Lakini mbali na kwenye kuweka taa, maboresho mengine ambayo yanafanyika, hii ikiwa ni kwa mara ya kwanza sasa naweza kusema ni mpya, ambapo huduma ya mtandao wa kasi kwa maana ya free wifi imefungwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na huo ni muonekano wa vifaa vya huduma ya mtandao wa intaneti wa kasi ambayo itakuwa ni free wifi vilivyofungwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa ili kuwezesha watazamaji kupata taarifa mbalimbali, kupiga picha na kutuma video bure ndani ya uwanja huo, kazi ikiwa inaendelea katika uwanja huo. Kwa maana free wifi kila mmoja atakuwa huru kuweza kutumia mtandao huo wenye kasi. Sijui idadi yake utakuwa una uwezo wa kumanage watu wangapi, lakini ndivyo ambavyo imekuwa. Manake kwa maelezo ambayo yametolewa na serikali ni kwamba uwanja huo mashabiki kwa maana ya watazamaji watakuwa na uwezo wa kufanya kile ambacho anakifanya kwenye mtandao kwa maana ya kuperuzi. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba kila mmoja atakuwa na uwezo wa kuutumia mtandao huo ambao una kasi na utakuwa ni mtandao wa free kama ambavyo imewekwa. Hayo ni baadhi ya maboresho ambayo yanaendelea kufanyika na yamekamilika, na serikali ikiwa inaendelea kufanya maboresho katika uwanja huo wa Benjamin Mkapa ili kuwa wa kisasa zaidi.